Na bidii na watoto wake. Alafu alikuwa Muislamu huyu.
Mimi nilikuwa Muislamu miaka mingi sana. Nilikuja kusilimu, nilikuja kuacha Uislamu kwa sababu ya huyo mwingine anakuja.
Njoo njoo njoo. Yule ulikuwa unashuhudia kuhusu alikuwa anamsumbua katika shule.
Yule alikuwa mgonjwa, yule anaanguka, akifika shule anaanguka miaka 2. Nimeenda kila mahali. Huyu ndo anaenda form 4 mwaka ujao.
Familia nzuri, familia nzuri.
Alisoma hii tamu ya mwisho peke yake. Hizo tamu zingine nilikuwa ni mimi nakwenda mbio tu, saa zote niko hapa, niko hapa. Baba mwanangu kisha atapona. Atapona. Akaniambia atapona tu, wewe endelea tu. Naendelea ibada za katikati sikosi, saa zote niko hapa.
Sasa hivi Mungu tusikie sauti, tusikie sauti.
Niko hapa. Sasa hii yuko.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hewani. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Mwendo Ndunda. Mimi ni Mkamba na pastor pia nilikuwa na ushuhuda. Mimi mwaka huu nasema ni asante kwa pastor, nimeweza kuja hapa nikiwa nina shughuli za kwenda kwa mkwe wangu, na pastor akaniambia, nafikiri Wagiriama mnajua ukiwa hujahalalisha mke si wako, au wasichana wangu warembo na mna hii si wangu.
Ndio.
Lakini nashukuru mwaka huu mwezi wa 11 tarehe 30 iliweza kwenda. Pastor uliniambia nitaenda na nitapewa mke. Nilipokaa siku ya kwanza, siku ya Jumaa, ilikubaliwa kila kitu vile nilikuwa.
Tumpigie Yesu makofi mazuri.
Nikaenda tarehe 30, nikaenda tukaweka sherehe, tukachinja mbuzi tukala, watoto wakawa ni wangu, nikawa mke ni wangu. Saa hii nashukuru nimepata sanduku la barua PO Box to dhahabu. Asante sana my dear.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Ile ingine pastor, nilikuambia nina shida ya mguu.
Ndio.
Unaona nachechea.
Ndio.
Nashukuru uliniombea na nikasikia vizuri. Lakini juzi nikafanya kazi, hiyo kazi yangu ni ya kuchonga. Nikawa kuna kazi nilikuwa napinduka pinduka. Ndio kuanzia jana usiku sikulala. Watu waniuma, na ukiangalia unaona umefura si kama huu mwingine.
Leo tunamshukuru Mungu.
Kwa hivyo pia nataka maombi kwako pastor.
Leo tunamshukuru Mungu, hiyo pia na kuachilia kwa jina la Yesu. Amen. Haya, wabarikiwe. Haya, tosha. Haya, mnaweza mkaenda. Sawa. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Neema kutoka Gozi.
Angalia huko. Na umevimachisha mwanangu cha yellow cha. Ndio. Tunaangalia Christmas.
Nitasema ni shukrani kutoka kwa Mungu kwa sababu
Ni wewe mwanangu ulikuwa unasumbuka sumbuka hapa eh?
iliandikwa kazi hii wiki ni ya pili.
Ondoa huu ili tuone kamera vizuri.
Hii wiki ni ya pili, lakini pale kwenye kazi nilipoenda ndio na wenzangu wawili. Sasa venye wale bosi walikuwa wameniita mimi, yule bosi akawa ameniamini mimi mpaka ameweka pesa zake. Lakini penye kama ameondoka ameenda pahali, akisema Neema nataka ifika hapa nipe mahesabu yangu kamili. Wale wenzangu wako na simu, mimi sina simu. Kuna wale wenye watakuja kula nikaza kibandani afu wapende kulipa na simu. Wakinini wakisema pate namba yoyo bosi wako. Wale wanatangulia kama mimi kule jikoni napika, wanatangulia wakapeana namba, kumbe wanapeana namba za simu zao. Pesa zingekuwa. Bosi akija kuna mahesabu yangu kamili.
Furaha na amani ambayo amepata kunipa katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina najulikana kama Kagoni, ni mwana wa madhabahu hii, lakini namshukuru Mungu kwa huu mwaka. Huu mwaka ametenda ya ajabu katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Tunyamaze, tunaongea sana.
Mimi namshukuru Mungu
Ongea hiyo taarifa, amefanya nini na nini? Tumalize tule pilau.
na
Amefanya nini mwaka huu la kwanza?
namshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu, kwa afya zao wamekuwa wazima, na hata mafii pia nilikuwa siwezi kutoa kabisa, lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alikuwa mpande wangu kupitia maombi ya Baba, na kushukuru watoto wangu wanasoma vizuri. Kwanza hata ni Lucy nashukuru kwa sababu alikuwa amechukuliwa na MCA analipiwa, lakini mwaka huu Mungu ni mzuri, alichukuliwa na gavana analipiwa fee yote. Bwana Yesu asifiwe.
Tupigie Yesu makofi mazuri.
Basi ninamshukuru Mungu maana ni mwema.
Wa kufanya mtihani kurudi nyumbani, alishikwa na ugonjwa kule shule, na sisi tukafanya tu kupigiwa simu. Alikuwa amelazwa, lakini namshukuru Mungu amemwinua, amemponya na akafanya mtihani vizuri na akapasi vizuri,
Amen. Haya, njoo hapa na wewe. Watoto wake huyu wote ni ma A, ma A, ma A, ma A, ma A.
akapata A. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa neema hiyo, na tena namshukuru Mungu tena kwa ajili ya mtoto wangu mwingine ambaye nilikuwa nimeshindwa kabisa.
Watoto wake huyu wote ni ma A.
Alimaliza pale bahari na sasa nilikuwa sina hata pesa za kumpeleka university kwa sababu alikuwa amepasi vizuri, amepata B+. Sasa mimi sina pesa za kumpeleka university, lakini namshukuru Mungu, madhabahu hii naishukuru Mungu akubariki baba na mama, mbarikiwe sana kwa huduma hii, kwa sababu alipata mtu na akamlipia kwanza fee ilikuwa imebakia kule shule.
Saa hii Mungu amefanya nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Na wewe mama mwenye mtoto alafu ndo baba hao wenye watoto wapate nini?
Bwana asifiwe tena. Kwa majina Damasia ni mwana wa hii madhabahu.
Wanangu mmekaa muda mrefu.
Nashukuru Mungu kwa huu mwaka amenibariki na mtoto, ni hayo mnambariki.
Umeongea haraka sana. Umekaa muda gani bila huyo mtoto?
Miaka 5.
Sasa unaona after 5 years Mungu ametenda. So nilikuwa nataka tujue kwamba katika nyumba hii hakuna utasa. Kama uko hapa hujazaa mtoto, it's a matter of time. Hata wewe pia utazaa kwa jina la Yesu. Tumesikia miaka 3, miaka 5, miaka 6, wote Mungu ametenda. Anaitwa nani?
Melissa.
Mungu akubariki mwanangu.
Ni hayo mbarikiwe.
Ameonyesha shuhuda. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Wasalimu wapendwa katika jina la Yesu. Mimi ni mwana katika hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu beba ndani ya miaka 6.
Una shuhuda ngapi? 2. 1. Wewe ongea moja, ongea moja.
Nashukuru Mungu ya madhabahu hii imenibeba. Ndani ya miaka 6 mimi nilikuwa nikilia sana. Kama si maombi ya baba na mama, labda hii ndoa haingekuwa. Lakini nashukuru Mungu amenishikilia. Tumesikiza ushauri wao, tukaendelea kuja kanisani kila siku, hatukuvunjika moyo. Na baada ya hiyo miaka 6 nikapata ujauzito. Mtoto wangu ni huyu Derrickson, sasa hii naitwa Mama Derrickson. Hayo ni Bwana abariki.
Muonyeshe. Very healthy baby boy. Kako na afya. Mungu akubariki sana mwanangu. Haya, mpeni microphone yeye ndio asumbue sumbue. Haya, ongea.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Bernard. Mshukuru Mungu mwaka huu Mungu amenibadilishia jina.
Mwache asumbue, mwache.
Mungu amenibadilisha jina, naitwa babake Derrickson. Huyu anaitwa Derrick, lakini Sam ni babangu Samson, Pastor Samson.
Akachanganya kabisa.
Kachanganya hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia ninamuita daktari. Kuna kitu natamani awe huyu awe daktari, ndio maana namuita daktari. Hata nikimuita na Mbinja, hata kama niko wapi, nikimpigia daktari anajua huyo ni babangu. Amen. Kuna kitu nataka namshikisha.
Endelea kumnenea.
Amen. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu mwaka huu, na pia mimi nimefanya kazi nyingi, lakini nilikuwa sijafanya kazi ya kulipwa 500. Yaani maisha yangu yote sijafanya kazi ya kulipwa 500 kwa siku.
Kwa siku
Amen. Lakini mwaka huu ninafanya kazi ya kulipwa 500 kwa siku. Amen.
tumpigie Yesu makofi mazuri.
Kwa hivyo Mungu ni mzuri, namshukuru Mungu sana kwa hayo machache yaliyokuwa.
Amen. Mpe huyu ya mtoto, huyu ya mtoto, alafu
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mimi yangu ni furaha tu na kusema asante, namtolea Mungu shukrani, maana nimekaa nje ya ndoa zaidi ya miaka 10. Nimesomesha watoto wangu, ninafanya kazi, ninashukuru Mungu. Lakini kwa saa hii niko kwangu. Baba alipopita
Ngoja. Hili ndio lile alilonunua. Maanake juzi Jumapili ulikuja na zile zingine. Si alitaja mbili huyu. Kuna dera na kuna ile skirt. Sasa skirt na blouse akaipiga Jumapili iliyopita. Hili ndio lile mwanangu. Ndio. Ndio. Kwa hivyo sasa yuko kwako.
saa nashukuru niko kwangu. Mpaka sasa amenileta na sasa ameniambia Simu aje anichukue. Ninajua tu siku atakanyaga katika mlango huu. Ni hayo na mbariki.
Amen.
Lakini lingine pia nashukuru Mungu kwa watoto wangu. Tangu mwaka mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi ni Disemba, sijawahi kwenda hospitali.
Ni neema.
Ninashukuru Mungu, ni neema tu imenibeba.
Amin. Haya.
Ni hayo na mbarikiwe.
Haya. Tupite mbio mbio. Kuna shuhuda ngapi mwanangu? Tatu. Haya, kwa ufupi, kwa kifupi kifupi.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Mimi naitwa Sabina na nashukuru Mungu sana kwa mwaka huu. Mtoto wangu ambaye alienda form 1 amesoma vizuri, hajawahi fukuzwa shule hata siku moja, na sasa anaenda form 2. Hiyo nashukuru Mungu.
Amen.
Haya, pili nasema ni asante. Msichana wangu aliniongezea mjukuu mwaka huu, sasa niko na wajukuu watatu.
Amina.
Nashukuru Mungu. Haya, ingine nilikuwa nimekaa tu pale Nairobi kwa mama yangu juzi last year hii mwaka, alafu nikapigiwa simu nikaambiwa nitafute passport na mtoto wa dadangu ako Amerika. Akaniambia, "Auntie, tafuta passport, kuna barua itapatikana na utakuja." Na nikapigia mchungaji simu nikamwambia nahitaji passport. Akaniambia nenda na utasumbuka. Nilienda na nilishughulikiwa haraka haraka sana, na by 2 weeks nilikuwa na passport kwa mkono, na nikapigia mchungaji na passport ndio hii.
Oh.
Nashukuru Mungu na ninaamini hata watoto wangu pia watapata passport na tutaondoka sisi sote. Tunashukuru Mungu.
Mungu akubariki mwanangu. Nenda. Tangulia wewe halafu waite watoto wako.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Una shuhuda ngapi? Mbili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Selina Kazo. Mimi ni Msamaria. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu kwa jamii yangu, ndoa yangu iko salama, tuko na amani, watoto wangu wako vizuri. Toka huu mwaka uanze, toka mwezi wa kwanza sijawahi peleka mtoto wangu hospitali, pengine ashikwe na mafua kuokoa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa hilo. Lingine ni kwa familia yetu. Sisi tumepitia maisha magumu sana wakati tuko nyumbani. Tulikuwa tunaweza lala njaa ama tunywe uji hivyo, lakini nashukuru Mungu saa hii hata tulikuwa hatuna hata nyumba, lakini saa hii babangu amejenga, japokuwa haijaisha lakini iko vizuri.
Kuna nyumba.
Bwana Yesu asifiwe. Halafu chengine nashukuru Mungu maana Mungu ametubariki, hata babangu amejenga nyumba za kurentish. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Kwa hiyo sasa hakuna uji, ni chai, maziwa, mambo inaendelea.
Tunashukuru Mungu maanake ametutendea.
Amen.
Bwana
Amen.
ametutendea makuu sana, maanake hata ilikuwa chakula ni yaani tulikuwa tuko vibaya, lakini sasa nashukuru Mungu.
Sasa hii mnakula. Amen. Haya, mpe huyu. Mpe huyu alafu mpe huyu mwenye mtoto huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Una shuhuda ngapi mwanangu? Tatu. Ah, kwa kifupi kifupi.
Mimi namshukuru Mungu, nilikuja nileta mtoto wangu alikuwa hasikii vizuri, ili jicho lilikuwa limefura. Sasa yeye anaendelea vizuri, si kama vile mara ya kwanza.
Amen.
Alafu ushuhuda mwingine, juzi nilikuja siku ya Jumatano, nilikuwa niko na hali ambayo zimenipata kwa chama, nikaelezea pasta, akasema huyo mtu naweza muombea asije, lakini utakuwa umemdhulumu, lakini acha aje muelewane. Sasa jana walipokuja, walikuja wengine wameraukia asubuhi. Sasa aliniombea amani, nikabidi nikamwelezea bwana wangu, maana nilikuwa sikumuelezea kuhusu ile chama. Nilikuwa roho inanishuhudia, mwambie ukweli mume wangu.
Ukamwambia, akasemaje?
Nikamwambia ukweli. Akasema vile mlielewana, acha wakija nitawaambia, na kama hawataelewa itabidi wakuelewa, maana ulisema unasubiri mwezi wa kwanza upate hiyo pesa warudishie. Sasa hiyo amani kwa nyumba yangu, asubuhi walipokuja wakaongea, lakini bwanangu hakukasirika, wakaelewana. Lakini huyo mzee akasema hiyo pesa ipatikane Jumanne, kama haitapatikana Jumanne atanipeleka polisi. Sasa mimi nikakumbuka lile neno la pasta aliloongea hapa ya kwamba ukiwa ndani ya Yesu ni uwe na ujasiri, tena unaweza kanyaga hivi mtu kama anakurudia kwa ukali utakimbia ndani ya Yesu.
Haya.
Mimi nikamwambia kama ni huko polisi acha niende.
Hapo umeniongezea hapo. Kama unaweza ukamkanyaga akufuata ukakimbia ndani ya Yesu. Mimi naambia watu, mtu katika ulimwengu wa roho kanyaga leo mlipize. Si huku kwamba Margaret mkanyaga alafu Endelea hizi. So lakini mimi kitu ambacho nafurahikia ni kwamba mume wako ulimwambia lakini akakuelewa. Maana hicho hata si ile pesa, shida yako ilikuwa ni mume wako ajue. Ulichukua pesa kwa chama hakujua hivi kimeumana. Sasa alipojua mkaelewana. Muendelee kuwa na amani kwa jina la Yesu.
Haya, la tatu, nilikuwa nyumba yangu kwa hali ngumu, tukajenga nyumba yangu sasa iko vizuri, niliweka palasta, nikaweka tiles. Nilikuwa sina viti, sasa hivi nimenunuliwa masofa.
Hey.
Ni hayo na Bwana awabariki.
Neema izidi. Haya, alafu uchukue umesimama kitambo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pendo, ni mwana wa madhabahu haya.
Amen.
Mimi nimeishi maisha magumu sana kutoka na babangu na mamangu mpaka wakafariki. Tulikuwa tunaishi nyumba za kukodisha, ilikuwa hatujanunua mahali kujenga, lakini kupitia madhabahu haya tumenunua kwetu na tumejenga. Tarehe 1 tunaingia kwenye nyumba yetu.
Tumpigie Yesu makofi mazuri. Amen.
La pili, kuna mtoto wangu wa kwanza alimaliza class 8, ilikuwa sina pesa ya kumpeleka shule, lakini kupitia kwa neema hii ya madhabahu mtoto wangu alipata mtu aliyesema atamsomesha kuanzia form 1 mpaka university. Ni hayo machache, Mungu awabariki.
Amen. Haya, chukua alafu mama mtoto hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hadija Hamisi, ni mmoja wa kupeana shukrani. Nashukuru Mungu amenisaidia na familia yangu naishi vizuri. Pia nashukuru Mungu nimepona asma yenye ilinisumbua zaidi ya miaka 10, lakini huu mwaka pasta akaniombea na nikapona.
Oh, asma ndio. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Isikushike tena hiyo asma. Una shuhuda ngapi mama?
Bwana Yesu asifiwe.
Una shuhuda ngapi? Moja.
Na shuhuda mbili.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nikisimama hapa namshukuru huyu Mungu katika huu mwaka alionitendea ni ajabu. Bwana Yesu asifiwe.